Itakuwa bora zaidi wana Kibera Soccer Ladies pale wakizungumza kuhusiana na mechi yao weekend, lakini wawili hawa wanapiga dhidi ya Sunderland na vilabu vyote viwili, kumbuka kwamba vinapigia mazoezi hasa eneo moja, eneo ambalo linagawanishwa tu na ua ambalo mmoja anaweza ona jinsi ya mmoja anavyofanya mazoezi na mwingine pia anaweza bwana chungulia angalau wale wanafanya vipi. Sasa pia niliweza kuzungumza nao Sunderland Samba, wakaweza kunieleza kwamba ndio wanashiriki katika ligi ya daraja la pili NSL, lakini wanapoingia katika mechi hii hawataangalia hilo na wataweza kuangalia hadhi ya wapinzani wao ambao ni Kibera Soccer Women. Tizama. Kapteni, shukran zaidi. Karibu, tuanze tu kwa majina kisha tueleze Sunderland Samba mnajiandaa vipi pale mazoezini?
Kwa naweza sema, acha nianze kwa majina, naitwa Faith Kavinya. Naweza sema zoezi tushamaliza ligi, but kwa saa hii tuna train. Tuna train kwa sababu ya Bet Power Cup, FKF Cup. Kama sio saa hii hatungekuwa mazoezi.
Mechi yenyu mnapiga dhidi ya majirani wenyu Kibera Soccer Ladies, pakubwa tutarajie nini kutoka kwenyu na mnaweka nguvu wapi?
Tunaweza sema hiyo game haitakuwa rahisi kwa sababu ukiangalia kiwango yetu tuko NSL au wako Premier League, na pia wako, I think wako position 3, so haitakuwa easy, but kisisi hatuwezi lose hope hivyo easy, so lazima tujipush, lazima pia to make it. Hawataipata ikiwa pia easy.
Unaweza sema ni nini mnashughulikia saa hii? Ni mashambulizi, ni kuzuia, ni pale midfield ama ni wapi?
Sahii naweza sema tunaweza zuia kwa sababu nikisema hii game ni ngumu, acha tuzuie tuone vile itakuwa. Hata kama tutaforce hapo mbele, si hata tukipata bao moja tutakuwa sawa, but hiyo kupata bao mingi haiwezi kuwa easy kwetu, na itakuwa ngumu si kupata bao mingi sana kwa hiyo game ya Saturday.
Kocha Sunderland Samba, tuanze tu kwa majina kisha mazoezi yakoje?
Asante sana kwa majina ni Abraham Odero, coach Sunderland Samba, na tumekuwa tukisukuma the whole week mazoezi. Tunapambana na Girls Soccer on Saturday pale uwanja wa Ruaraka. So tunajaribu kusukuma mazoezi tuone mahali tutafika.
Mechi yenyu pakubwa unaelekeza hasa nguvu wapi katika kikosi chako mazoezini?
Nguvu yetu tunaelekeza pale kwa mastriker, nitasema kwa counter attack kwa sababu tumefanya vizuri the last two games, so tunazidi tu kuwatia morali, wazidi tu kujituma, then najua hopefully weekend tutakuwa sawa, tutaonyesha ile kitu tumefanya mazoezini.
Mmekuwa na msururu mzuri katika mechi mbili zilizopita. Hata hivyo, pia mnakumbana na wapinzani wakuu ambao wanakuja humu ndani wakiwa na kidonda cha kupoteza mechi yao ya ligi dhidi ya Zetech. Hii pakubwa unaionaje kama we kocha mpinzani wao?
Ni mechi ngumu zaidi pia ukiangalia wako juu yetu kwa ligi, tunacheza Nationwide au wanacheza Premier League, so imekuwa ni majirani wetu hapa, itakuwa mechi ngumu kidogo, manake tunawajua wanatujua, so itakuwa mechi ngumu kiasi.
Tuzungumzie msimu huu kocha, umekuwaje?
Msimu huu tulianza vizuri ilhali tulikumbatiwa na changamoto mingi, especially venye tuliuza mchezaji wetu top scorer wa Nationwide akaenda Kibera Soccer, ndio mfungaji bora pia wao wa Kibera Soccer. Huku akitoka alikuwa na mabao 15, so ilikuwa changamoto kubwa kwetu kupata anaweza kumreplace hapo, ikakuwa shida. So tumejaribu kutengeneza wale wako ndio tuone kama tunaweza fika pale mahali tunataka, lakini tunashukuru tu Mungu ameweza kutufikisha mahali tuko, kwa sababu msimu pia haukuwa vizuri vile after tulipeana wachezaji wawili.